Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, karibuni sana wana Vumbua TV katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha maisha mazuri, maisha marefu, maisha ambao watu wanapenda kuishi maisha haya, lakini sio mengine tena, ni maisha ya soka. Maisha ya soka yamekuwa ni mazuri kutokana kwamba Simba Sport Club jana walikuwa kwenye siku yao, yani tuseme Simba Day ambayo ni siku ya mabingwa, wiki ya mabingwa walivyobadilisha wenyewe. Lakini sina mengi zaidi ya kuongelea yale yaliyotokea jana, lakini hapa nitaongea yale ambayo yanakusudiwa kuongelewa leo, ambao ni mema na yamekuwa ni mazuri zaidi. Haya tunayotaka kuyaongelea ni kutoka kwenye klabu kongwe ya Yanga Sport Club iliyoanzishwa 1935, ndio klabu bora na kongwe hapa Tanzania na iliyochukua ubingwa mwingi wa Tanzania Premier League. Hapa tuna mengi zaidi ya kutaka kumsemea msemaji wa Yanga kwamba leo tumepata data kubwa ndani ya masaa matatu yaliyopita kwamba usajili mpya wa Yanga Sport Club umekuja. Huo unaitwa ni Mwargentina huyo kutoka Amerika Kusini huko ambaye anaitwa Celino Arrue. Celino Arrue raia wa Argentina kutoka Mamelodi Sundowns. Amekuwa ni mtu ambaye anawakilishwa kuja Yanga na tayari ilishatua ili aweze kusaini kabisa na mapokezi yake yatakuwa ni mazuri. Lakini habari hizi ni habari nzuri na zinavutia kwa ujumla kwamba Mamelodi Sundowns imekuwa ni timu ambayo inavutia kwa ujumla, kwamba Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ni kubwa kuifananisha na Yanga, lakini inavaa jezi kama za Yanga, lakini imeamua kumwachia mchezaji Yanga Sport Club ili aweze kusaini Yanga Sport Club. Huyo mchezaji ni raia wa Argentina akiwa anachezea Mamelodi Sundowns, lakini vile vile kwa mwaka huu au msimu huu inatakiwa abadilike aje kuchezea Yanga Sport Club kwa sababu mpira ni kubadilishana. Lakini habari hii zimekuja kwa ndani zaidi pale ambapo Vumbua TV chini ya kapeti tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani tumlete huyu jamaa na kumwakilisha kwenu tuweze kumfahamu, ambaye anaitwa Celino Arrue. Celino Arrue raia wa Argentina. Yanga walikuwa wamebakiza sehemu au wachezaji wawili wa kimataifa ili waweze kusajili, ndio maana hawataki kukosea, wanasajili angalau wachezaji wale ambao wanaweza kufanya mambo makubwa kwa Yanga Sport Club ili kuweza kuisaidia. Ukiangalia Simba tayari alishasainisha wachezaji wote, alishamaliza kusajili, lakini wameonekana matunda yao jana kwamba wamecheza vizuri baada ya kucheza na Vitalo ya Burundi, ambapo Vitalo wamepigwa magoli 6-0. Goli la kwanza la Simba likifungwa na mchezaji ambaye anaitwa Morrison. Goli la pili akitoa pasi huyo Morrison akifunga mchezaji mkongwe anaitwa Boko. Goli lingine likifungwa na mchezaji ambaye anaitwa Chama, lingine likafungwa na Ajibu, lingine likafungwa na Marungu, lingine likifungwa na mchezaji Bwaria. Kwa katika mambo hayo yote sisi tumewaletea haya ili muweze kujua habari za ukweli za undani kabisa kuwa siku ya Simba ya jana imeumiza sana wapinzani wao Yanga Sport Club, pale ambapo inaonekana kwamba Simba jana wamecheza kwa nguvu na vile vile wamemleta Diamond, msanii mkubwa Afrika ambaye anaonekana ndiyo msanii mkubwa mwenye mashabiki wengi Afrika, kumleta Diamond ili aweze kutumbuiza jana. Na Diamond kwa kogo zote alifika na kitu kinachoitwa helicopter. Jana alikuja na helicopter hadi ndani ya uwanja wa Taifa na akatua na watu wakamshangilia na akaimba ngoma yake ile ambayo anasema Simba kidedea, Simba kidedea. Katika hayo yote tuliongea hapa, sisi hatuna mengi zaidi kwamba Simba kweli wameanzisha, wameonekana ni watu ambao ni wazuri, lakini sasa wengi wanaiga kwa Simba ambako ni Yanga na Azam. Yanga na Azam kwa sasa hivi wanaiga mzuka wa Simba, sababu Azam leo ndo siku yao, ambao siku hiyo ya Azam leo ndio atakuwepo Alikiba, King Alikiba. Hatujajua kuwa ataenda na ndege au na helikopta naye. Hayo mambo mtakuta kwenye Vumbua TV sisi tukiwa na nyie. Lakini vivyo siku ya Yanga nahisi Harmonize ashaandaa wimbo wa Yanga, sababu huyo ni shabiki wa Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.